Oh yeah, yeah.
TBC Taifa, ukweli na uhakika.
Ah, yeah, ah, yeah.
Sky.
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru? Oh, mimi ni yupi nisiyeweza, nisiyejua hata shukurani? Leo mapema I say hey.
Kama na wewe unaamini kwenye uwezo wa Mungu, basi utaungana na mimi kwamba kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku nzuri kabisa, siku ya 23 tangu kuanza kwa mwezi wa Disemba, na tukiwa tunaendelea kuzihesabu siku kuzikamilisha ama kukamilisha hesabu ya siku ambazo zipo kwenye mwaka huu wa 2023 na kukaribisha mwaka 2024 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana pia tuna kila sababu pia kushukuru Mungu kwa kile ambacho ameendelea kutupatia tangu kuanza kwa mwezi wa Januari mpaka kufikia hivi sasa. Karibu sana kwenye Kona ya Vijana. Hapa ni mahali pazuri sana kwako. Ni mahali ambapo panakufaa, utapata maarifa, utapata pia madini mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyasema hapa kwa ajili ya kukufanya wewe kijana kuwa mmoja kati ya watu bora sana. Lakini pia kwa leo ni maalum kabisa kutazama ama kufanya tathmini ya kile ambacho tumekipata ama tumekifikia tangu kuanza kwa mwezi wa Januari. Tunafahamu ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka malengo, lakini pia kufanya tathmini ya malengo yenyewe ili kujua kwamba je, kwa kiasi gani umefikia malengo yako na kwa kiasi gani hujafanikiwa, ili ujipange upya kwa mwaka ambao unafuata ili uwe sawa sawa kabisa. Mimi ni Ezekiel Shamakala Street Pastor, fundi wa mitambo ni Elisha Nyagwaru. Tunapewa nguvu kubwa sana na Tigo ambao wana michongo mingi sana, lakini mchongo ambao nakupatia hivi sasa ni mchongo ambao wao wanasema nchi nzima inajua na kukubali kwamba msimu wa sikukuu unamilikiwa na Tigo. Sasa basi kama ni hivyo, katika kuendeleza utamaduni huu wa kwenda mjini kibabe zaidi na Tigo wakati wa sikukuu, Tigo wanakuletea majifti dabodabo, na wakisema dabodabo wanamaanisha unashinda zawadi mbili, moja ya kwako na moja ya yule umpendaye. Jishindie pesa taslim, safari iliyolipiwa kila kitu kwenda Dubai au Zanzibar, package yenye vifaa vya kielektroniki vya matumizi ya nyumbani na gari jipya kabisa, yani 0 kilomita, na gari pia unapata mawili, moja la kwako na moja yule umpendaye. Kushinda ni rahisi sana. Fanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi na Tigo, wao watakujiftisha wewe pamoja na yule ambaye unampenda. Tunasema hivi, Tigo wanafunga mwaka kibabe na majifti dabodabo kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tigo wanakwambia live it, love it.
Majifti, majifti, double double. Majifti, majifti, double double. Double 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 majifti. Double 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 majifti. Kitu zenji, kitu Dubai, kitu friji, kitu ndinga. Wenye upendo tunaonyeshana double double. Do zetu kufunga mwaka kimtindo. Fanya miamala hapa, nunua bando pale, majifti utapata. Ni Tigo wale wale, ona watakutaka, shinda we na yule. Kitu friji, kitu ndinga. Majifti, majifti, double double. Majifti, majifti, double double. Double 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 majifti. Double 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 majifti.
Msimu huu wa sikukuu, Tigo inakuletea magift double double, yaani unashinda zawadi mbili, moja yako na moja ya umpendaye. Fanya miamala ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote ushinde magift double double kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Sasa kama ambavyo nimekwambia msikilizaji wa TBC Taifa kwamba leo tunafanya kona maalum kabisa. Hii ni Kona ya Vijana special, kufunga mwaka ama kuelekea kumaliza mwaka wa 2023 na kukaribisha mwaka 2024, na tunazungumzia umuhimu wa kuweka malengo, lakini pia umuhimu wa kufanya tathmini ya yale ambayo uliyaweka na kuona kama umefikia kiasi gani, lakini pia kwa yapi ambayo bado hujafanikiwa. Nifuate pia kwenye mtandao wa kijamii Ezeshama 255 na tutakuwa tuko sawa sawa kabisa. Lakini kwa sasa pia una nafasi ya kuandika ujumbe mfupi kupitia 0738336925 kuniambia pia kwamba wewe malengo yako ambayo uliyaweka yamefanikiwa kwa kiasi gani, lakini pia mipango yako ni ipi kuelekea mwaka 2024. Na kwanza kabisa natamani tusikie pia kutoka kwako kijana, kutoka mtaani kuona vijana wanasemaje kuhusiana na malengo ambayo walikuwa wameweka na namna ambavyo yamefanikiwa. Alafu tutakuja kumsikia pia baadaye mtaalamu wa masuala ya fedha, uwekezaji na uchumi pia, ambaye nitapiga naye story, nitaungana naye kutoka Finland. Yeye yupo kule kwa hivi sasa, lakini kwa sababu hakuna kinachoharibika, fundi wangu Elisha Nyagwaru yuko hapa, ataniwekea mitambo sawa sawa na tutawasiliana naye moja kwa moja kwa njia ya simu au kwa njia nyingine yoyote. Unajua njia ziko nyingi, na atatuambia hapa kuna umuhimu kiasi gani kuweka malengo. Kwa sasa tusikie kutoka kwa vijana wenyewe wanasemaje kuhusiana na malengo na namna ambavyo wameyafikia malengo kwa mwaka huu 2023.
Kwa majina naitwa Rahma Saidi, ni mkazi wa Kigamboni. Kiukweli malengo niliyoyapanga mwaka huu 2023 yalikuwa ni mengi sana, lakini sijafanikiwa kuyatimiza yote, lakini alhamdulillah kwa uchache nimefanikisha baadhi, na namuomba Mungu anijalie 2024 nimalizie niliyoyapanga mwaka huu na nianze mengine mapya.
Mi kwa majina naitwa Ishangoma Mujurizi, nipo Kinondoni, Dar es Salaam. Kuhusiana na malengo ya mwaka, kwa kweli ni vigumu sana kusema yametimia, lakini ukiwa na uhai bwana, mara nyingi ukiona umetimiza lengo kwa 100% jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini kwa kweli kwa upande wangu sio 100%, lakini kwa asilimia kama 75 mambo yamekwenda, japo cha kushukuru kikubwa uhai tu, bado nao uhai, naamini mwakani kila kitu kitakwenda sawa.
Mimi naitwa Shine George, ni mkazi wa Tabata. Kwa upande wangu mimi malengo niliyoyapanga kwa mwaka huu wa 2023 namshukuru Mungu yametimia kama nilivyoyapangilia, ingawa kuna baadhi tu, sio yote, ni machache ambayo hayajatimia, lakini yale malengo yangu makubwa ambayo niliyapanga yameweza kutimia kwa sababu niliatilia nia na nikafanya juhudi na jitihada kubwa katika kuyafuatilia, hatimaye yametimia. Niliweka malengo kwamba katika mwaka huu nataka nipate kazi ya kitu changu. Namshukuru Mungu nimeweza kupata, lakini pia nilipanga mwaka huu niweze kupanga niondoke nyumbani. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikisha hilo, lakini zaidi ya yote nilipanga kufanya jitihada zaidi, Mwenyezi Mungu akiwezekana anione katika upande wa mahusiano, niweze kutambulishwa na shughuli za ndoa zifanikiwe. Namshukuru Mungu inshallah, juhudi zimeonekana na nimeweza kutambulishwa, swala la ndoa linafuatia. Kwa hiyo kwa upande wangu malengo ambayo nilikuwa nimeyapangilia yametimia.
Naitwa Neema Prosper. Malengo kwa mwaka huu kwa upande wangu hayajatimia. Hayajatimia kwa sababu vikwazo vingi katika biashara, sasa ambayo tunafanya biashara ndogo ndogo, ni changamoto ni kubwa sana, changamoto ni kubwa sana. Kwa mwaka huu kwa mfano mimi nilikuwa nategemea sana kile kitambulisho cha walipa kodi wajasiriamali wadogo ambao tulikuwa tunalipa kwa mwaka 20,000, lakini kwa mwaka huu imenilazimu kwenda kutafuta fremu na kupanga. Nalipia fremu, mtaji wangu wenyewe ni mdogo, kwa sababu kule barabarani ndio hivyo tunafukuzwa, mgambo wanatukamata, wanatupiga, vitu vyetu wanatuvunjia. Kwa hiyo yani kwa mwaka huu mimi kimsingi tu nimepata hasara, nimepata hasara kubwa sana, nimepoteza vitu vyangu vingi. Lakini pia katika fremu niliyopanga kodi ni kubwa, bado mimi ndo nalazimika pia kulipa hiyo kodi TRA, bado kuna service levy, nani leseni, kuna tini, yani michango ni mingi. Mimi nilikuwa naomba tu kwa kusema ukweli, hasa serikali iliyoko madarakani tuangalie kwa jicho lingine tena katika mwaka 2024 angalau mambo yalegee. Kwa hiyo kwa upande wangu malengo yangu hayajatimia zaidi tu mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa maumivu, kwa sababu wanamgambo wa mgambo ambao wamewekwa kila kona wamekuwa ni Kero, kumbuka kuna siku alinimwagia chakula, sintasahau. Nilipika wali, nimejiandaa kabisa kuuza chakula changu, sasa wakaja. Ni kweli eneo ilikuwa sio rasmi, lakini tunafanyaje? Ndo maisha yenyewe tunayoishi. Wakamwaga kile chakula, wakanivunjia na meza. Nilikimbia angalau nisikamatwe, nikaingia kwenye ile gari ya Defender, lakini bado haikusaidia kitu. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, Mama Samia inabidi aangalie pia hili malengo ya watu wa chini. Hatuwezi kutimiza malengo, kazi zetu hizo hizo, biashara zetu hizo ndogo ndogo ndo tunazofanya, ziweze kutusomeshea watoto wetu, ziweze kutupa chakula, tuweze kulipa kodi hizo ambazo tunadaiwa, lakini katika kuishi na jamii inayotuzunguka.
Haya, bila shaka umesikia vijana wakizungumza kuhusiana na namna ambavyo malengo yao yamefikiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwenye malengo pia kuna changamoto ambazo kila mmoja anazipitia, kama ambavyo pia umemsikia mzungumzaji wa mwisho kabisa na namna ambavyo watu wanafanya ili kukabiliana nazo, lakini hakikisha usiwe kikwazo kwa ajili ya usiwe kikwazo kwa malengo ya mtu mwingine kushindwa kutimia. Hilo ni jambo pia la kuzingatia sana sana. Lakini huyu anasema bodaboda mstaarabu kutoka Kibondo mjini, anasema Kibondo mjini kona kwa Chiza, Evod Vincent Deus. Kiukweli mwaka huu nimetimiza ndoto kumaliza pikipiki ya mkataba na kuwa ya kwangu. Mungu ni mwema. Kwa wale ambao hawafahamu pikipiki zile, kuna namna mbili. Kuna wale ambao wanapewa mkataba kwamba unalipa kiasi fulani cha fedha, ukimaliza inakuwa ni ya kwako, na kuna wale ambao unalipa hesabu kila siku pengine ama kila wiki au kutokana na kile ambacho mtakuwa mmejiwekea. Huyu anasema Mgema Mbogo Lingeka Meatu Simiyu, malengo ya mwaka huu nimetimiza kwa asilimia 75, namshukuru Mungu. TBC ni darasa tosha, asante pia. 75 ni kiasi kikubwa pia ama ni asilimia nyingi, kwa hivyo sio hatua ya kubeza kabisa. Anasema malengo niliyojiwekea sijayatimiza, naomba Mungu anijalie mwakani niweze kufanikiwa. Anaitwa Kija Rika, anatokea Kinyampembe, Singida. Haya, nitaendelea pia kupita na ujumbe wako, lakini kwa sasa nataka tuungane na mwenzetu huyu anaitwa Ezekiel Kuhoga. Ni mchambuzi wa masuala ya fedha, uwekezaji na uchumi, ambaye kwa sasa naungana naye akiwa kule nchini Finland, ambaye naungana naye hivi sasa akitueleza. Kwanza kabisa nimehitaji kufahamu pia mambo ya kuzingatia kwenye kuweka malengo. Mambo ya kuzingatia kwenye kuweka malengo ni yapi hasa? Ezekiel Kuhoga, bila shaka upo kwenye line muda huu.
Kwenye kuweka malengo mtu anapaswa kutambua hichi. Kwanza, fedha huwa inapita karibu kwa kila mtu. Wako watu ambao wanadhani wao fedha huwa haipiti mkononi mwao. Ukimwambia bwana, unatakiwa uanze kusave 10% na kuambia 10% ya wapi? Ya 10% ya wapi? Mshahara wenyewe 200,000 au 300,000 au 400,000 au 500,000. Lakini ukiangalia vizuri, mtu pekee ambaye atasema fedha haipiti mikononi mwake ni yule ambaye anakula matunda ya shambani kwake. Maanake analima, anakula, analala, haendi dukani, haendi wapi. Lakini kama unashika fedha unakwenda dukani, maanake fedha imepita mkononi mwako. Na kama fedha inapita mkononi mwako, basi ujue unao uwezo wa kufanya malengo ya kifedha, na hiyo fedha ikaja kuwa msaada kwako. Kutokuwa na capital ama kutokuwa na connection ndio ni changamoto za maisha, lakini huwa ni visingizio ambavyo watu wanavitumia ili kujipa ruhusa ya kutokuwajibika kwenye yale mambo ambayo yanawahusu. Sasa kama fedha inapita mkononi mwako, cha msingi cha kwanza unatakiwa kujua tabia ya fedha. Fedha ina tabia gani ili uweze kunufaika nayo. Usipojua tabia ya fedha, ni sasa na mtu ambaye hajui gari inaendeshwaje. Huyo mtu ukimpa gari haiwezi kuwa na msaada kwake, ila ni mpaka ujue kwamba gari natakiwa niminye clutch kwanza, niingize gia, baada ya hapo niachilie clutch, niweke accelerator ama niminye brake. Lakini usipojua tabia ya gari huwezi kuiendesha kokote. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza tabia za fedha. Na unajuaje tabia za? Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza ambalo kila mtu anatakiwa aanze kujiwekea na kuingia mwaka 2024. Jifunze tabia ya fedha. Sasa mtu mwingine anaweza akauliza fedha ni tabia gani? Si karatasi tu ile ama si ni shilingi? Sifa ya fedha Fedha ni kama parasite, na nikisema parasite ni kiumbe ambacho kinapaswa kuishi ndani ya kiumbe kingine, kikiwa nje hakionekani. Kwa fedha kama fedha yenyewe ni karatasi ile, ukiachwa nalo kwenye kisiwa chochote ambacho huwezi kupata huduma, fedha huwezi ukaila wala haiwezi kukupatia maji ya kunywa. Lakini fedha unaijua kupitia tabia za watu ambao wanamiliki hizo fedha. Sasa sehemu mojawapo ya watu ambao wamekuwa wao wakijielezea namna ambavyo wanaishi maisha yao ukizunguka kwenye fedha ni kwenye vitabu, usomaji wa vitabu. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona umuhimu wake. Lazima utafute kusoma vitabu vya watu ambao wamekwisha kufanikiwa, na hapa simaanishi labda watu ambao tayari wana PhD zao. Wako watu kama na Eric Shigongo. Eric Shigongo kwa maelezo yake ni kwamba hana elimu kubwa sana, nadhani amesha darasa la 7, lakini amefanikiwa sana na ametoa siri zake nyingi sana kwenye vitabu vyake, kwenye mazungumzo mengi amefanya YouTube, nadhani hata kwenye baadhi ya vyombo vya habari wamemwalika. Kwa hiyo lengo la pili ni kuanza kuangalia utaratibu wa unapata wapi elimu ya fedha, vitabu gani natakiwa uanze kuvisoma. Namna kuu ya kuweza kujifunza kumanage fedha ni kupitia kuigawanya fedha kabla hujaipokea. Na nikisema kabla hujaipokea, namaanisha kuwa na kanuni kuhusu fedha. Usisubiri fedha ije kwako mkononi ndio useme sasa hapa natoa shilingi 10 naweka hapa, natoa shilingi 100 naweka hapa. Hapana, nenda kikanuni. Kikanuni maana yake anza kuamua mapema kwamba mimi nikipokea fedha yoyote, 10% ya hiyo fedha na hakikisha hii naipeleka kanisani kwa ajili ya zaka na sadaka. 10% nataka niweke kwa ajili ya labda kwa ajili ya biashara na uwekezaji, asilimia labda 10 kwa ajili ya kumsaidia mama na baba, zilizobakia kwa ajili ya matumizi fulani. Alafu fedha inapokuja ya kiwango chochote, iwe ni 200,000, iwe ni 500,000, iwe hata 10,000, unaifuata kwa ule mgawanyo. Kwa fikra za kawaida mtu anaweza akasema bwana, mimi nikipata pesa nitajua cha kufanya, lakini pesa huwa inaathiri saikolojia ya watu kwa sehemu kubwa sana.
Fedha huwa inaathiri saikolojia ya watu kwa sehemu kubwa sana. Huyu ni Ezekiel Kuhoga, mtaalamu wa fedha, uwekezaji na uchumi kutoka OQP Community Network, na nimepiga naye story kutoka Finland, tukiungana naye kwa njia ya simu, na kidogo usikivu kama ulikuwa unayumba, lakini naomba radhi pia kwa hilo, kwa sababu pia unajua kule ni mbali, sio haba pia, lakini tumepata kile ambacho amekizungumza. Sasa kabla ya yote twende kwenye break, nikwambie kuhusiana na Tigo. Tigo ambao wanasema nchi nzima inajua na kukubali kwamba msimu wa sikukuu unamilikiwa na Tigo. Sasa wao wanakuja na majifti dabodabo, na wakisema dabodabo wanamaanisha hivyo. Unaweza ukajishindia pia fedha taslim, safari iliyolipiwa kila kitu kwenda Dubai au Zanzibar, package yenye vifaa vya elektroniki, lakini pia gari mpya kabisa 0 kilomita, na unashinda viwili viwili. Hata magari pia unashinda mawili, moja la kwako na la yule umpendaye. Kushinda ni rahisi sana, tena ni rahisi mno. Fanya mwamala kwa njia mbalimbali kupitia Tigo Pesa au nunua kifurushi kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi, na Tigo wao watakujiftisha wewe pamoja na yule umpendaye. Wanafunga mwaka, Tigo wanakuambia wanafunga mwaka na majifti dabodabo kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tigo wanakuambia live it, love it.
Mpendo Father Christmas, natumai barua hii moja itakukuta ukiwa salama. Kama unavyojua, nimekuwa mtoto mzuri sana mwaka huu na nategemea zawadi, ila angalizo, mwaka huu una mshindani. Majifti dabo dabo kutoka Tigo. Natumai na wewe unatumia laini ya Tigo kama baba na mama, la sivyo hupati jifti ng'o. Okay, bye.
Maelekezo ya dogo yamenyooka, ila acha tuweke msisitizo. Msimu huu wa sikukuu, Tigo inakuletea magift double double, yani zawadi mbili, moja yako na moja ya umpendaye. Jishindie pesa taslim, safari za Dubai au Zanzibar, vifaa vya nyumbani kutoka Hisense na gari, yaani hata gari unashinda mawili. Fanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi, ujishindie magift double double kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Sawa, Tigo ndio mchongo mzima kama ambavyo umeusikia hapo, majifti dabo dabo. Sasa bado tunarejea kwake Ezekiel Kuhoga wa jina huyu kutoka kule nchini Finland, ambaye tumeungana naye kwa njia ya simu, atuambie pia Namna ambavyo mtu anaweza kafanya sasa kujua kwamba amefikia malengo au ameachieve kwa kiwango gani au imekuwaje au anapaswa kufanyaje, ni namna gani sasa mtu anaweza kafanya ili kujua kile ambacho amekipata?
Ziko namna tofauti ambazo watu wanaweza wakaelezea achievement ama success kwenye malengo yako. Kwa mimi ninachoweza nikasema ni kwamba siku zote huwa napima mafanikio kulingana na malengo ambayo nilijiwekea. Viko vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vinatokea, wanasema out of the blue ama out of the thin air. Kwa mimi siwezi nikawa ninajijaji hivyo kama kwamba aisee, nimeendelea kwa sababu nimezawadiwa gari. Kuzawadiwa gari ndio ni faida, lakini sio maendeleo, kwa sababu haukuwa umeyaweka katika mpangilio ambao ama katika malengo yako. Kwa hiyo sehemu rahisi ya kujipima maendeleo ni kuweka malengo na kuanza kuangalia umefanikisha kiasi gani katika yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea. Kwa kama ni fedha, umeshasema ni kuanzia Januari nitaanza kuigawanya fedha. Baada ya Januari kuisha, angalia nyuma afu jiulize umefanikishaje lile lengo lililokuwa umeshajiwekea hapo awali, hata kama ni kwa sehemu ndogo sana. Nadhani itakuwa inafaa zaidi.
Ni namna gani mtu anaweza aka generate capital, au pengine kwa mfano mtu anaweza akafanya akajiajiri labda kwa kuanza na kitu kidogo au mtaji mdogo tu na akafanikiwa kwenye hicho ambacho anakiwaza, alafu baadaye utakuja kutuambia njia nzuri ya kuweka akiba pia.
Kuna msemo mmoja maarufu ambao unaandikwa kana kwamba aliusema Galileo Galilei. Sasa sijui manake internet kuna vitu vingi vinafanyika pale, kwamba you can never teach a man about anything but you can only help him discover from within himself. Manake huwezi kumfundisha mtu kitu kipya, manake kila kitu ambacho kipo ulimwenguni kila mtu anajua tayari, ila kinachotokea ni kwamba unapokutana na mwalimu ama katika mazungumzo fulani, basi wao wanakusaidia wewe kugundua kitu ambacho tayari kipo kwenye ubongo wako. Kwa hiyo kwenye upande sasa wa ideas, namna ya kupata capital na vitu kama hivi, tayari Mungu alishagawanya potential kwa kila mtu. Kwa sababu hiyo sasa, nachoweza mimi nikashauri ni vitu viwili. Cha kwanza, hakikisha kijana unaanza kujishughulisha na discussion ambazo zinaendelea kwenye mlengo ambao wewe unatamani kwenda. Kwa mfano kama ni kwenye mambo ya ujasiriamali, anza kwenda kwenye vikundi vya ujasiriamali. Ukisikia na bahati nzuri ni kwamba hivi vitu sasa hivi vinafanywa, hakuna hata ada ambazo huwa zinawekwa. Kama ni ada huwa zinakuwa ni ndogo sana. Wako rafiki zangu maeneo ya Kinondoni wanajiita Open Mind Tanzania, wamekuwa wakiendesha vipindi vya ujasiriamali kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo na hawadai chochote. Kwa hiyo ukienda kusikiliza, moja kati ya faida utaipata, utajikuta unaanza kupata idea mbalimbali ikiwemo namna ya kutengeneza capital. Lakini cha pili ndio tunakuja kwenye mambo ya kujifunza kumanage fedha. Kila pesa unayoipata jiwekee sehemu fulani kwamba hii ni maalum kwa ajili ya biashara. Sasa mwaka unaweza kuonekana ni mkubwa kwa huko unakoelekea kwamba aisee ni sehemu hela kwa mwaka mzima, lakini una uwezo wa kujipima miaka 5 ulikuwa wapi. Kuna baadhi ya vitu ulikuwa unaviplani miaka 5 iliyopita, lakini unashangaa miaka imepita kama karatasi. Kwa hiyo cha msingi ni mtu usiangalie urefu wa mwaka, jiwekee lengo na jisimamie kwamba katika kila fedha unayopata weka hata kama ni shilingi 200 200, taratibu useme hii ni kwa ajili ya capital. Na capital inayohitajika mara nyingi ni ya kuanzia biashara ambayo huwa sio lazima ikawa ni kubwa, ila ni ya kukupa, tunaita ile kickstart.
Aya, isiyo lazima iwe kubwa sana capital kwa maana ya mtaji, ni kiasi kitu fulani ambacho kinaweza kukupatia mwanzo mzuri. Anaitwa Ezekiel Kuhoga, mtaalamu wa fedha, uwekezaji na uchumi kutoka OQP Community Network. Nikizungumza naye moja kwa moja kutoka Finland, lakini ametupatia madini hapa au amepata nafasi ya kutubariki, kutubless na madini kwenye kona ya vijana. Na kupata na ujumbe kuhusiana na Tigo. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni hivi, Tigo ambao wao wanakuambia msimu huu wa sikukuu unamilikiwa na wao, na bila shaka nchi nzima inajua hivyo, na wakisema magift double double wanamaanisha kwamba unapata nafasi ya kushinda wewe, lakini pia na yule ambaye unampenda. Kushinda ni rahisi sana, fanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi, na wao Tigo watakujiftisha wewe pamoja na yule umpendaye. Ni kwamba wanafunga mwaka kibabe na magifti double double kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tigo wanakwambia live it, love it.
Majifti, majifti, double double. Majifti, majifti, double double. Double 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 majifti. Double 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 majifti. Kitu Zenji, kitu Dubai, kitu friji, kitu ndinga.
Mtindo fanya miamala hapa, nunua bando pale, magifti utapata, Tigo wale wale, ona watakutaka, shinda we na yule. Kitu friji, kitu ndinga. Magifti, magifti, double double. Magifti, magifti, double double, double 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 magifti, double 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 magifti.
Msimu huu wa sikukuu, Tigo inakuletea magift double double, yaani unashinda zawadi mbili, moja yako na moja ya umpendaye. Fanya miamala ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote ushinde magift double double kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Jamani, mimi mwaka huu kiukweli nimefeli, kwani mwaka huu nilikuwa na gunia 200 za mpunga, nimezikoboa Kahama Shinyanga, lengo nipeleke Arusha, lakini nimetapeliwa roli nzima. Nimepakia na nikakuta gari imetoroshwa, nikabaki na madeni mpaka miguuni, na sitaki hata nionekane kwa watu. Naitwa Pindu mzee wa Madongo, niko kina Mapula Ushetu Kahama. Du, kama ni kweli pole sana. Bila shaka una nafasi pia ya kujipanga upya na kutimiza malengo yako. Asante pia kwa wote ambao wameshiriki hapa. Asante kwa ambao wametuma ujumbe. Ujumbe ni mwingi sana, siwezi kusoma nikaumaliza wote. Mimi ni Ezekiel Shamakala Street Pastor, nifuate kwenye Instagram na mitandao mingine ya kijamii Ezeshama 255. Fundi ya mitambo ni Elisha Nyagwaru, na nikwambie tu kwamba malengo sio lazima ukayatimiza yote mwaka huu. Unayo nafasi pia kujipanga mwaka ujao 2024 na utafanikiwa pia kutimiza malengo yako na mambo yatakuwa mazuri kabisa kabisa. Unachotakiwa ni kuondoa hofu. Hii ni kona ya vijana kuelekea mwishoni kabisa mwa mwaka. Tunayo kona ya vijana moja tu ambayo baada ya hapo tutafungua kona ya vijana ya mwaka 2024 na kutakia usikivu mzuri wa vipindi vinavyofuata kutoka TBC Taifa. Hapa ni mahali penye ukweli na uhakika. Ngoma ambayo nakuacha nayo ni hii hapa, Bosi Zingatia Maokoto, sikukuu hizi ujue.
Kunanuka shida nyumbani, oh, kwa hiyo bosi, zingatia maokoto. Halo, si ndio bosi? Zingatia maokoto. Naenda kama kichwa ujue nikifelisha kwendeki. Hali watu. Nisipofanikisha itaota majani ile njia ya hali watu. Tumetoka fawe, tumekuja kutafuta hela. Nishamwaga jasho yote nataka hela. Tumetoka fawe, tumekuja kutafuta hela. Usilete maneno maneno, naomba hela yangu. Halo, nasema bosi nataka changu. Oh, naomba hela yangu. Na kuheshimu bosi nataka changu. Kichwa changu hakiko sawa, baba mwenye nyumba ananidai. Oh, leo siko sawa, usitake tu ushikane matai. Bosi bosi zo noti noti, kata pasu langu, jua langu mvua yangu, I say nipe changu. We bosi bosi zo noti noti, hilo jasho langu, jua langu mvua yangu, I say nipe changu. Tukigawana majengo, mimi naenda jela. Wenze nikiongea kwa vitendo, utaniona mimi msela. Wenze nenda kama kichwa ujue nkifelisha kwendeki, na nisipofanikisha itaota majani ile njia ya tumetoka fawe, tumekuja kutafuta hela, nishamwaga jasho yote nataka hela. Tumetoka fawe, tumekuja kutafuta hela. Usilete maneno maneno. Kibwana ba, naomba hela yangu. Halo, kibwana ba, nasema bosi nataka changu. Oh, naomba hela yangu. Na kuheshimu bosi nataka changu. Kichwa changu hakiko sawa, baba mwenye nyumba ananidai. Oh, leo siko sawa, Usitake tushikane matai.